WEKEWAMedia, maarifa kwa maisha bora.
للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، فاتقوا الله عباد الله فقد فاز المتقون. Ndugu Waislamu, tukiwa katika siku nyingine, Ijumaa nyingine, tunaambizana mazuri na kukatazana maovu katika njia anayoridhia Allah tabaraka wa taala, tukiwa na mada inayosema kuunga undugu. Ni nini maana ya kuunga undugu, na kwa nini tunatakiwa kuunga undugu, na kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhimiza kufanya hivyo, na zipi thawabu zake au faida zake, na ni zipi madhara yake? Silatu rahim, kuunga undugu au kuunga wanafamilia au kizazi, ni kitu ambacho kwamba sharaahu Allahu subhanahu wa ta'ala ala almu'minin, ni jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliwekea sheria katika ibada hizi kwa waumini wake. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kutueleza na kutufahamisha hii silatu rahim, kuunga undugu, ni nini maana yake na nini thawabu zake na nini madhambi yake. Maanake kuna salbiyat na kuna ijabiyat. Unapounga kuna ijabiyat ambazo kwamba zinakuja kutokana na wewe kuunga undugu ule, ambazo kizungu tunasema positive, na kuna negative ambayo ni salbi. Maana yake unapokuwa umefanya hivyo, kuna vitu vinakuja automatically unavikosa, inakuwa huvipati, na kuna mambo ukiyafanya basi unapata mambo yake, badala yake unapata hiki, unapata furaha hii, unafungukiwa na hiki na kadhalika. Kwa hiyo nini maana ya silatu rahim? Kwanza, silatu rahim wanatuambia wanazuoni ni kule kumkata mtu ambaye kwamba ni mwana familia, kuanzia baba, mama, ndugu, lakini pia shangazi, mjomba, mamkubwa na mamdogo, au watoto wao, watoto wa mjomba, watoto wa shangazi, watoto wa mamdogo na kadhalika. Hawa wote ni wanafamilia yako, yaani kwa lugha ya kitaalamu, kwa lugha ya Kiarabu tunasema hawa ni arham. Arham ambao kwamba ni hao rahim, ni watu ambao wanatokana na kizazi chako, ndio maana rahim. Rahim ni ile kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala ameweka kizazi kwa mwanamke, Kile kizazi kikawa kinapata ile tanasul, toka huyu amezaliwa yule, yule akamzaa huyu, yule akamzaa huyu, mpaka ikafikia kwamba mtu anapatikana mjomba, anapatikana shangazi, kutokana na kizazi kile, sababu mama amemzaa mtoto, yule mama ana ndugu zake wa kiume na wa kike, baba yule naye amemzaa mtoto, naye baba yule ana ndugu wa kike na wa kiume. Sasa wale wote wanakuwa ni wanafamilia, na kila mmoja katika wale ndugu wana watoto wao. Wale watoto ndio wanakuwa ni nini? Arhami zako, maana yake ni ndugu zako, maana yake ni damu yako, kwa sababu wewe damu yako imetokana na mamako. Mamako naye ameshikamana na wale ndugu zake kwa damu yao, kwa maana wamezaliwa pamoja na baba mmoja au mama mmoja. Wa hakadha, matokeo yake inakuwa nyote mnachangia damu ambayo kwamba ima imetokana na huyu, huyu naye kamtoa huyu, yule kamtoa yule. Matokeo yake muna undugu wa damu wanaita. Hiyo ndio rahma. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametusisitiza sana, hata katika aya Mwenyezi Mungu anasema, fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Mwenyezi Mungu ameunganisha fasadi katika ardhi, kufanya mabaya katika ardhi, kufanya uchafu katika ardhi, pamoja na nini? Na kukata undugu. Sasa tuje katika ahadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anazungumzia nini kuhusu kuunga undugu? Katika hadithi ambazo kwamba zinakataza hilo, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulu aljannata qati'un. Hii ni hadithi kwa ufupi, lakini la yadkhulu aljannata qati'ur rahim, hatoingia peponi mwenye kukata undugu. Umeona sasa tatizo? Kumbe ambaye kwamba hatokuwa ni mwenye kuunga undugu na kuunga familia yake ni sababu ya yeye kutoingia peponi, ndio madhara yake. Na kinyume chake, maana yake kama mtu ataka sababu ya kuingia peponi ni aunge undugu na aiunge familia yake. Njia rahisi ya kuingia peponi ni kuunga kizazi chako, wana familia, ukawa uko karibu na wao na ukawa upo kwa maslahi yako na yao, sio tu maslahi yako ndo unakuwa na wao, kwa maslahi yao huna habari na wao, sivyo, ni makosa. Na Mtume akatutolea hadithi mbalimbali za kutuonyesha namna gani mtu atakiwa kuunga ndugu zake, akatufundisha namna gani ndugu yako anayekukosea umuunge vipi na anayekutaka umuunge vipi, na ni yupi katika hawa wawili anaitwa muunga undugu, anayekosewa au anayefanyiwa vizuri. Nitakupa mfano katika maisha sasa hivi utakuta kuna mtu anafanyiwa vizuri na ndugu zake, maanake anaishi vizuri, anaalikwa, kitokea jambo la dharura watu wako pamoja, wakati wa huzuni naye anakwenda, wakati wa furaha naye yupo. Yaani watu wanamuhusisha katika kila jambo, bwana fulani, leo bwana kuna kikao cha familia, Kwa hiyo usikose kuja. Bana, leo kuna mgao umetokea wa kifamilia kidogo, kumekuja riziki na wewe njoo uchukue. Leo bana, kuna mchango, tuna mtihani, tuna mwenzetu hali yake si nzuri, inabidi tumsaidie, njoo na wewe uchangie chochote kitu. Yani anahusishwa katika kila majambo, upande wa mitihani, upande wa furaha, yeye yumo. Lakini kuna mwingine katika hiyo hiyo familia utakuta wamemtenga, na haya ni mambo yapo katika familia mbalimbali. Haulizwi, hasogezwi, yeye atasikia tu, bwana, nasikia kuna jambo sehemu fulani, kule ni kwao, yeye hata habari hana, hajaambiwa wala hajaelezwa chochote. Matokeo yake kwamba yeye anatengwa, na mara nyingi linatokea tatizo hili iwapo yule mtu hana kipato, ni maskini, hamna anayemzingatia. Mtu mwenyewe akija kuja kuleta fujo, mtu mwenyewe akija haongezi zaidi ya kututia hasara. Lakini unajua kuna fulani akija, hatukosi 200,000, 300,000, alhamdulillah. Kuna fulani akija mambo yetu yanakwenda. Kuna fulani akija jambo fulani linakuwa sawa sawa. Maana yake kwamba wanamuita yule mtu kwa maslahi yao. Mtu wa aina hii, Mtume anasemaje katika hadithi? Imekuja, alikuja bwana mmoja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, inna li qarabatan. Ya Rasulullah, amekuja mtu ana mashtaka. Tusikilizeni hichi kisa kama makini, nina imani tutatoka na faida kubwa sana. Ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, mimi nina familia yangu na watu wangu ambao kwamba ni arhami zangu, ni watu wangu wa karibu, wana familia kwa ufupi. Ehe, wana nini watu wako? Anasema asiluhum, mimi huwaunga, mimi nawataka, fayaqtauni, wao wananikata, yani kwamba hawanijali. Mimi najaribu kuunga undugu wangu na wao na kuwa karibu na wao, lakini wao wananikata, manake hawanijali wala hawanipi ushirikiano katika mambo ya kifamilia, wala hawana muda na mimi. Uhsinu ilaihim fayusiuna ilayya, mimi nawafanyia wema, nawatendea wema, nafanya mambo mazuri, lakini fayusiuna ilayya, hao wananifanyia ubaya. Huyu bwana amekuja kuleta mashtaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana yake kwamba mimi najitahidi kuunga undugu, wao wananikata. Mimi nafanya wema, wao wananifanyia uovu, na hali kadhalika. Mimi nawapa, wao huninyima. Yaani mimi nikipata kizuri, mambo yangu akiwa sawasawa, nawapelekea vitu ninachojaaliwa na nawapatia na wao riziki, wao hawaniulizi. Yaani mwisho asema mpaka nawafanyia mambo ambayo kwamba ni mazuri kabisa, na mimi hujifanya mjinga kwa wao, wao ndio wanazidi kunikandamiza.
Maana yake najifanya mjinga si kwamba mimi ni mjinga, la. Kujifanya mjinga kwenye familia yako si jambo ovu wala si jambo baya, ni jambo ambalo kwamba latakiwa. Nini maana ya kujifanya mjinga? Maana yake kwamba unaweza ukawa unasemwa na familia, lakini wewe uko na wao hata habari huna, unafanya kama usikii. Jambo gani natakiwa wewe? Una mchango hapo unatakiwa kadha kadha kadha, wewe unatoa pesa. Wao wanakufanya wewe kama mjinga, wanakuona kama bwege. Ba, huyu bwana akiambiwa baada ya mchango anatoa hela tu, wala hana wasiwasi. Lakini mtu wenyewe hata habari naye hatuna sisi, wala hatumuulizi hili wala lile. Sasa ule si ujinga, ule ni uwerevu, kwa sababu unafanya wema kwa familia yako, ni thawabu zile unaandikiwa. Wao wanakuona wewe mjinga, wanakuona wewe ni mtu mpuzi, kwamba wewe unaye. Sisi tukiwa na jambo hatumwaliki, tukiwa na majambo yetu mazuri hatumwambii, tukiwa na ushauri wa kifamilia hatumuiti, lakini yeye anajipendekeza tu, lolote lile utamwona, mara kaleta hela, mara kaleta chakula, mara kaleta hiki, mara kaleta kile. Ndio hapa bwana anamshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema mimi wananiona kama mjinga vile, yajhaluna alayya, alitumia lugha ya namna hiyo, au kama qala alayhi ridwanullah, au kama jaa fi alhadith. Sasa sikilizeni majibu ya Mtume Muhammad. Yaani mtu amekwenda anashtakia, ya Rasulullah, mimi hawa ndugu zangu na waunga wao wananikata, mimi nawafanyia wema wao wananikataa, waone hawa tena badala ya kunifanyia wema wananifanyia uovu juu yake. Mimi niko na wao kwa kila kitu, wao wananifanya mimi mjinga, na pengine ifike wakati labda wananiambia maneno ya kuniumiza. Je, nifanye nini? Chukua jawabu kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu haya ni mambo yako tunayaishi katika familia zetu na jamii zetu sasa hivi. Unaweza kuwa wewe unajaribu kufanya sana wema katika familia yako, lakini familia ile haikutambui wala hawakutii kwenye thamani yoyote, hawakupi thamani yako, hawakuonyeshi kwamba wewe kweli ni mtu muhimu katika familia zetu. Wanakudharau katika majambo, hawakuambii. Ikitokea kikao cha muhimu cha familia, wewe huhusishwi. Matokeo yake unakuja kusikia tu bana, siku fulani kumepangwa harusi ya mtoto fulani. Ah, mtoto wetu fulani, mtoto wa mjomba wangu au mtoto wa shangazi yangu au mtoto wa fulani, ambaye wewe inakuhusu sana na wewe ni mwanafamilia, lakini hawakuambii, hawakuhusishi. Na ikizidi wewe unachopata riziki unapeleka pale nyumbani, unawapatia familia, jamani, haya bismillah, nakuja riziki kidogo, umepata ndizi mahali, umepata machungwa, papai, maembe, misimu ile ya matunda fulani, umesema niwapelekee hao. Umepata mchele kidogo, kilo kadhaa, haya jamani, mchele huo. Wao wanapokea, lakini hawana habari na wewe katika mengine. Wapo watu namna hii katika jamii yetu sasa hivi. Nini ufanye? Msikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atamjibu nini huyu bwana? Je, atamwambia achana nao, usiwaulize na wewe, kaa kando na wao, au atamwambia azidi kuwaunga, au atawaambia nini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposikia maneno haya akamwambia, la in kunta kama qulta, ikiwa kweli ni kama unavyosema na ni kama haya maelezo yako yalivyo, kwa maana ya kwamba wewe unawafanyia uzuri, wao wanakufanyia ubaya, eh? Wewe unaunga, wao wanakukata, hawakujali. Wewe unawafanyia wema, wanakufanya wewe mjinga. Ikiwa kweli ni haya ulivyosema, Basi ni kama kwamba mtu ambaye kwamba umechukua jivu unawalisha. Najua jivu lile, mkaa ule ushaungua, kuni zikishaungua, unabaki nini? Majivu, tena ya moto. Maana yake kumbe wale ni kama watu wanaokula majivu ya moto. Mtu akila majivu ya moto, madhara yake ni nini? Au matokeo yake ni nini? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la ziada, hutoacha kuendelea kuwa hivyo isipokuwa Mwenyezi Mungu atakupa ushindi katika mambo yako yote. Yaani maana yake endelea hivyo hivyo. Tumsaleni Mtume Muhammad, tumsaleni Mtume Muhammad. Maana yake Mtume anamwambia endelea hivyo hivyo, wewe uko katika sehemu sahihi. Hakumwambia achana nao, hakumwambia nenda kawalipe ubaya na wewe, hakumwambia usifanye tena wema wako, achana nao, anayekufanyia wema naye mfanyie wema. Bali alimwambia na Mungu atakupa nguvu juu ya hayo. Maana yake ni kama amemwambia nenda kaendelee na maisha yako haya. Maana yule bwana alikuja kama anauliza, ya Rasulullah, mimi nifanyeje? Familia yangu hawanitaki, mimi nafanya wema, wao wanafanya uovu, mimi nawaunga, wao wananikataa, nikifanya hiki, yani kila ninachokifanya sielewi. Naomba kujua ya Rasulullah, nifanye nini mimi, au mimi nina hukumu gani katika hili? Akapata mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yanayomuonyesha kwamba nenda kaendelee na unayoyafanya, wala usiache, na Mungu atakupa nguvu katika hilo. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, na wewe kama upo mtu wa namna hiyo hapa, ndugu zako labda wamekukata, familia yako imekutenga, wewe unafanya wema, wao wanakufanya uovu, usikate tamaa. Wewe unatengeneza akhira yako, lakini wao wanaiharibu akhira yao kupitia matendo wanaokufanyia hayo ambayo kwamba unasema. Na kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia sahaba, ikiwa kweli haya unayosema ni ndivyo ilivyo, basi wewe uko mbali na upo katika kilele cha mambo mazuri, na Mwenyezi Mungu atakupa ulinzi na atakufanya wewe uwe mshindi kwa wao kila siku. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, laisa alwasilu bilmukafi, mwenye kuunga kizazi siye yule anayelipa wema. Tusikilizeni kwa makini hapa. Huyu sasa tofauti. Kuna mtu katika familia mashallah, anachofanya kizuri, watu nao wanampa kizuri. Yaani ukienda pale umepeleka kitu, umepeleka mwaliko, umepeleka maneno ya nyumbani, maneno ya kifamilia, watu wanakupokea vizuri, na wao siku yao nao wanakuja, bwana, tuna jambo la kheri limekuja, mtoto wetu anataka kuposwa, tuna jambo la kheri bana, tumepata nyumba, tuna jambo la kheri bana, mwenzetu mtoto wetu amemaliza vizuri, amepata alama nzuri, anakwenda nchi za nje kusoma, tunataka kufanya dua kidogo hapa. Yaani kila majambo ya kifamilia na wewe unahusishwa. Na wewe ukilipa, wewe huitwi kwamba wewe unaunga kizazi, bali unafanya wema unaofanyiwa. Ndio Mtume akasema, innama alwasilu man idha qata'ahu rahimahu wasalahu, au kama qala alayhi salatu wasallam, mwenye kuunga kizazi ni yule anayekatwa, ni yule anayekataliwa. Kama ile wa kwanza tulotoa kisa chake, akaenda kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule ndo anaitwa kumuunga kizazi. Ama wewe ambaye kwamba unafanyia wema na unatekeleza wema, hiyo haiitwi kuunga kizazi, pamoja na kwamba inatakiwa kwamba wewe ukifanyiwa wema na ufanya wema. Sijui mmenielewa hapa. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Anayeitwa muunga kizazi ni yule ambaye kwamba anafanyiwa hovyo kwao, ni yule ambaye kwamba watu wameamua kumkataa, yeye anaunga undugu. Huyo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio anaitwa kwamba wewe unaunga undugu. Lakini sio kwamba wewe unafanywa wema na wao wanakufanyia wema, haiitwi kuunga undugu hiyo, bali hiyo ni ihsani. Kwa nini? Kwa ihsani, wema kwa wema. Nimalize na hadithi moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man ahabba an yunsaa lahu fi atharihi wa yuwassaa lahu fi rizqihi falyasil rahimah, anayetaka kuongezewa umri. Unaweza kusema kwani kuna mtu kuongezewa umri? Ndio, kwa unaweza kuwa katika umepangiwa umri wa kuishi labda miaka 40, lakini Mwenyezi Mungu baadaye anakuongezea. Yapo hayo, na tutakuja kuzungumza kwa ufasaha zaidi kueleza ni vipi Mwenyezi Mungu anapanga vitu kama hivi, kwamba mtu alikuwa umri wake kadhaa kisha ameongezewa, na kuna wengine alikuwa umri wake ni mkubwa unapunguzwa. Hii itakuja mada maalum kueleza namna gani inakuwa hivi. Kwa hiyo anasema Mtume, anayetaka kuongezewa umri, maanake umri wake uwe mrefu. La kwanza hilo, ambayo kwamba sisi wengi hapa tunatamani. Mtu anaona maisha matamu, hataki kufa, si ndio? Hebu tukiulizana hapa sasa hivi hapa, lije daftari, nani yuko tayari kufa? Upate hata saini moja, sio wazee, sio vijana. Kweli sio kweli? Eti tapata hapa sasa hivi, bwana, mimi tayari kufa, nitakata sasa hivi niondoke. Yupo? Semeni kweli jamani, yupo? Maisha wanasema maisha matamu, lakini walal akhiratu khairun laka min al-ula, mwisho ni mzuri kuliko hapa duniani. Laiti kwamba tungekuwa tunafahamu. Kwa hiyo kama wewe wataka kuongezewa umri, umri wako uwe mrefu, uwe ukae kidogo zaidi, japo umri wote ule. Hao waliokaa miaka mingi wakienda kule wanaulizwa umekaa, anasema yauman au baadha yaum, nimekaa siku au baadhi ya siku. Hao walioishi miaka mingi, acha mimi na wewe miaka 60, 70, 80, mtu kesha kufa, wengine tunakufa miaka 25, 20, vijana wadogo wanaondoka duniani. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupa ofa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anayetaka kuongezewa umri wake aunge udugu. Hizi ni katika zile mapato au faida ya kuunga udugu. Madhara ya kutounga udugu tushasema ni motoni. Na katika hadithi nyingine Mtume anasema mwenye kukata undugu atakwenda motoni na wala hatopata kunusa harufu ya pepo hata ukafa katika Alkaaba, ukafa Maka. Kuna mji mtukufu zaidi ya Maka? Ha? Waislamu jamani, nakuulizeni, kuna sehemu takatifu zaidi ya Maka? Ha? Na kila mmoja atamani kufa huko bila shaka. Sote hapa tunatamani, kuna watu watamani kufa Maka, kuna watu watamani kufa Madina. Ya Rabbi, ukiniletea mwisho wangu mwema, mwisho wangu uwe wapi? Maka. Mwisho wangu uwe wapi? Madina. Na kuna watu wameomba na wamefanikiwa. Kuna watu wametamani kufa Madina kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wamekufa Madina. Ni nini? Ni nia. Lakini kama umeandikiwa kufa Mwananyamala, utakufa Mwananyamala. Umeandikiwa kufa Kinondoni, utakufa Kinondoni, na namna hiyo. Sasa Mtume anasema huko kufa Madina au Maka, si ndio sehemu takatifu? Basi ukiwa wewe umekata ndugu zako, umekata undugu, hata ukafa Maka ni motoni. Wala yashumma raihata aljanna, wala hataisikia harufu ya pepo. Na Mtume katika hadithi asema harufu ya pepo inavutwa kwa masafa miaka 500.
Sio masafa ya masaa 3. Wewe hapa na Kariakoo labda au Mbagala au useme uende na Kibaha au Mlandizi na kwingineko huko, masafa marefu. Wewe unaweza ukasikia harufu iliyoko Tanga sasa hivi? Huwezi, ni mbali, kwa sababu pua yako haifiki huko. Lakini Mtume saa salam anasema harufu ya pepo inapatikana kwa masafa ya miaka 500, kwa sababu harufu yake ilivyokuwa kali, ilivyokuwa nzuri, na pia Mungu anakupa uwezo. Lakini sasa ambaye kwamba amekata undugu hapate harufu hiyo na wala haingii peponi. Hayo ndio madhara ya kukata nini. Lakini hapa hadithi hii Mtume anatupa mafunzo kwamba ukitaka kufanikiwa katika dunia yako, unga undugu, utaongezewa umri. La pili, na utafungukiwa katika riziki. Riziki yako finyu, hali nzito, leo mara maisha magumu, leo mara umepata kupata. Mwenyezi Mungu atakufungulia riziki na riziki itakuwa wasia, yaani riziki itakuwa kunjufu kupitia kuunga kizazi chako, kuunga ndugu zako. Nihitimishe ndugu zangu Waislamu, leo watu wanaishi ile mradi tu kusukuma maisha, na unaweza ukakuta mtu hazungumzi na babake, unaweza ukakuta mtu hazungumzi na mama yake, eti wamegombana, eti kisa mali, eti kisa mambo ya kidunia ambayo kwamba la yusminu wala yughni min juu, hayazidishi hayapunguzi katika ilmu ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pengine ukute mtoto ndo ana makosa, na unaambiwa siku zote mzee hakosei. Itapokuwa ni lazima umuunge mzazi wako, uwe na heshima na mzazi wako, ujue namna gani utazungumza na mzazi wako. Saa ingine mtoto mdogo anazungumza na babake anafoka na nini. Punguza sauti yako unapozungumza na mzazi wako, au mjibu baba yako ovyo, bana baba kwenda bana, mimi nishachelewa na mambo yangu, utakwenda kupata matatizo. Wa kama tadinu tudanu, utakufanya wewe utakuja kizazi chako na wewe watakufanya hivyo. Vipi ulikuwa ukizungumza na babako kwa heshima na adabu, utaona na wewe utapokea heshima na adabu kwa watoto wako. Ulikuwa ukifokafoka na utafokewa, mara ulikuwa unamkunja kunja babako na utakunjwa makofi na utatoa makofi. Yani hivi ndivyo ilivyo, hakuna kitu kitachopotea duniani. Kwa hiyo tuishini vizuri na wazee wetu, tuishini vizuri na familia zetu. Usikubali kununiana na mzee wako, usikubali kununiana na mdogo wako, usikubali mkawa hausemi na shangazi au mamkubwa, mamdogo, baba, bamkubwa, mdogo na kadhalika. Utajitafutia matatizo. Hakuna kitu kikubwa baada ya ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama kuunga kizazi, kama kuunga undugu, ukawa wewe na ndugu zako huna ugomvi na mtu. Mtu kama hakutaki yeye, wewe kuwa mwema, najitahidi usiwakate, kama hii hadithi tuliotoa ya huyu bwana alienda kushtaki kwa Mtume akasema, ya Rasulullah, mimi na watu na waunga wao wananikata na wafanya wema. Mtume hakumwambia na nenda kawakata, achana nao, la, alimwambia endelea hivyo hivyo na Mungu atakupa ushindi katika mambo yako. Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la kheri, na kila mmoja hapa mu'min, Mwenyezi Mungu anakuona katika moyo wako. Ikiwa una ndugu husemi naye, tia nia kuanzia sasa hivi hapa msikitini katika Ijumaa ya kheri, ya Rabbi, mimi kuna fulani nilikuwa sisemi naye, lakini nalainisha moyo wangu na natamani yamalizike. Natia nia mzuri, ya Rabbi, na mimi fulani tuyazungumze, tuyamalize. Usikae na ukakubali kuishi maisha ambayo kwamba wewe husemi na ami, husemi na shangazi, husemi na mjomba, husemi hasa hasa na baba na mama. Jitahidi kwamba watu wote wako sawasawa kwako na uondoe hikdi na ghilli. Mwenyezi Mungu naye atakuondolea mazito na atakupa kila kheri. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi amma ba'du. Ibadallah, usikum wa nafsi awwalan bitaqwallah, fattaqullaha ibadallahi faqad faza almuttaqun. Wa'lamu ikhwatal iman annahu qad unzila ilayna dhikra wa qad unzila ilayna Qur'anun wa qad unzila ilayna kalamullahi subhanahu wa ta'ala. فيقول سبحانه وتعالى: فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم. إنما ينهانا الله سبحانه وتعالى عن قطع الرحم، وهذا الشيء أو هذا الأمر مذموم من قبل الله سبحانه وتعالى، فإنه لا يجوز للمؤمن أن يقطع رحمه، وكما جاء أن الأحاديث النبوي فيقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة قاطع. وكثير من الأحاديث في صلة الرحم. فعلينا أن نتفقد أنفسنا إخوة الإيمان في هذا الأمر، ونصحح نياتنا، ونجعل قوتنا إلى قوته سبحانه وتعالى، ونركز في حياتنا كل ما يريده سبحانه وتعالى من خير، ومما يوصلنا إلى الجنة، ومما يدخلنا الجنة مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. هكذا كان أمره صلى الله عليه وسلم، فعلينا أن نتبعه في أمره وفي نهيه. والله سبحانه وتعالى يقول بقوله: يهتدي المهتدون فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات تواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، نفعني وإياكم بما فيه من آيات الذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولوالدي ولوالديكم جميع المسلمين واستغفروه إنه الغفور الرحيم وهو البر الكريم. أستغفر الله. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، فاتقوا الله عباد الله فقد فاز المتقون. واعلموا أنه لا أنفع للإنسان في هذا الزمان من ثلاثة خصال: الصدقة في السر والجهر والاستغفار آناء الليل وأطراف النهار، كثرة الصلاة على النبي المختار. وقد أمركم الله بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، فقال مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، وارض اللهم على أول خليفة بالتحقيق سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى سائر الأحرار الناطق الحق سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جامع سور القرآن سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب، وارض اللهم عن أزواجهم وعن صحابة رسول الله أجمعين، وعنا ومعهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين من كل فاجر كاذب ساحر عليم. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في جميع بلدان الإسلام برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
WEKEWAMedia, maarifa kwa maisha bora.